Uongozi wa klabu ya Young Africans kutokana na kwamba wameshakwisha kufanya biashara za wachezaji kadha wa kadha kunako kikosi hiko cha Young Africans, mapengo tayari yameshakwisha kuonekana kunako klabu hiyo ya Young Africans mara baada ya kuondokewa na wachezaji wao muhimu. Mfano Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa anakitumikia kikosi hiko na kwa matokeo bora kabisa ambayo yapata kuna kikosi hiko cha Young Africans. Sasa ni rasmi kwamba Young Africans wamemuuza Stephane Aziz Ki na kutimkia huko Wydad Athletic Casablanca, kitu ambacho sasa kinawafanya Young Africans waweze kupata mbadala wa mtu mwingine ambaye atakuja achukue nafasi yake. Kuna watu kadha wa kadha ambao wameshakwisha kuhusishwa katika kuhakikisha kwamba wanakuja kuziba pengo la Stephane Aziz Ki, lakini moja kati ya taarifa ama moja kati ya mtu ambaye amehusishwa, taarifa tunayo hapa. Hakikisha kwamba unaketi nasi sote ili tuweze kuitazama taarifa hii kwa ujumla kabisa, kwa uzuri pia. Lakini kabla hatujafika huko, sasa nikualike kwamba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe kama huja subscribe hapo chini ya video, ili sasa wewe wa kwanza kupata taarifa zetu na ili usipitwe na taarifa zetu. Klabu ya Young Africans baada ya kufanikisha mauzo ya kiungo Stephane Aziz Ki kwenda katika klabu ya Wydad Athletic Casablanca huko Morocco, Yanga sasa haijahitaji kupoteza muda, imeanza haraka harakati za kusaka mrithi wake kwa ajili ya msimu wa 25-26. Dau nono walilolipokea kwa mauzo ya Stephane Aziz Ki limeipa Young Africans jeuri ya kuangalia chaguo mbadala kwa kuchagua wachezaji wenye ubora wa kimataifa, ambapo kwa sasa inatajwa kuwa katika mazungumzo na wachezaji gari kabisa wa hali ya juu wa profaili kubwa. Sasa Young Africans imeanzisha mazungumzo ya moja kwa moja na mchezaji wa zamani wa Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns, Percy Tau, raia wa South Africa. Percy Tau ambaye pia kwa sasa anakipiga katika klabu ya Qatar Sports Club ambayo anadaiwa kutokuwa na furaha katika mazingira ya klabu hiyo iliyoko jijini Doha huko Katari, jambo ambalo limefungua sasa dirisha la mazungumzo kati ya mchezaji huyo Percy Tau pamoja na klabu ya Young Africans. Kabla ya kujiunga na Qatar Star, Percy Tau aliwahi kuchezea kikosi kama Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns, Al Ahly ya Misri, Mamelodi Sundowns ya South Africa. Pia aliwahi kuwa pia alishawahi kucheza bara la Ulaya. Vyanzo vyangu vya karibu na vya kuaminika kabisa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans vinaeleza kuwa Yanga inahitaji mchezaji mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi na kuongoza mashambulizi na kuwa kiongozi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Percy Tau sifa hizo anazo na kwa kiwango cha juu kabisa anaweza kuziba pengo la Stephane Aziz Ki kwa mafanikio makubwa. Kwa sasa mazungumzo yanaendelea vizuri na yameelekea sehemu nzuri kabisa kwa upande wa Percy Tau. Amekubali kupunguziwa mshahara ili aweze kujiunga na klabu ya Young Africans. Amekubali kujiunga na klabu ya Young Africans iliyokamilika kwa sifa zote ambazo anazihitaji yeye mwenyewe. Moja kati ya taarifa ambayo nilishawahi kukuletea hapa, ukaribu wa Rulani Mokwena na Engineer Hersi Said, niliwahi kuwaeleza kwamba ukaribu huo si kwamba Rulani Mokwena anahitaji kuja kuwa kocha wa klabu ya Young Africans, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo alishawahi kuvikataa mwanzo kabisa ni hivyo kwamba hawezi kuja kuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans kutokana na kwamba klabu hiyo haina profile kubwa wala haina mafanikio makubwa ya kuweza kocha kama yeye kuja kuitumikia klabu hiyo, licha ya kwamba wanaendelea kuwa machampions, lakini hicho kitu alishawahi kukikataa. Lakini nilikuja nikawaeleza ukaribu wa Engineer Hersi Said na Rulani Mokwena ni kwa ajili ya kupata wachezaji katika klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo Rulani Mokwena alishawahi kuwa kocha mkuu katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns, na hii hapa sasa inaweza ikajidhihirishia kuwa kwamba nilichokuwa nawaambia ni kweli. Endapo Japo kuna comment nyingi nilizipata kwamba Rulani Mokwena ametuma pia CV zake katika klabu ya Young Africans ili aje kuwa kocha mkuu katika klabu hiyo, lakini kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo kabisa kutoka katika chanzo changu cha habari zilikuwa zinaeleza kwamba ukaribu huo ni kwa ajili ya kutafuta mbadala wa kupata wachezaji katika nchi ya South Africa. Dau la Percy Tau kujiunga na klabu ya Young Africans linanogeshwa na Rulani Mokwena ambaye pia alishawahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns, lakini pia Percy Tau alishawahi kuwa mchezaji wa Mamelodi Sundowns kabla hajatimkia huko Al Ahly. Kwa hiyo unaona kabisa ukaribu wa Percy Tau na Rulani Mokwena ni ukaribu mzuri ambao unaweza kufanikisha dau hilo la yeye kujiunga na klabu ya Young Africans. Tutegemee mazuri kutoka kwa Percy Tau ama tutegemee kuona ni nini ambacho kitatokea kwa Percy Tau mara baada ya kujiunga na klabu ya Young Africans. Majibu unayo hapa katika comment section, hakikisha kwamba una drop comment yako hapa, lakini sisi tukuja kupita nayo kuhakikisha kwamba tunapatana kwa uzuri kabisa kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako katika kuitazama update hizi ambazo tunakuletea katika anga hili la michezo, hasa katika wakati huu wa tetesi za sajili. Yapo machaguo mengi ama yapo mazungumzo mengi, maingizo mengi ambayo Young Africans wameshakwisha kuyaweka hadharani, hasa katika kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao watakuja kuwa bora kwa msimu huu wa 25-26. Unaambiwa kwamba Celestine Akuwa ni mchezaji ambaye tayari ameshakwisha kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini mchezaji kama Mohamed Doumbia ambaye tayari ameshakwisha kushuka ndani ya klabu hiyo ya Young Africans na mapokezi makubwa tumeona kutoka kwa afisa habari wa klabu hiyo ya Young Africans Ali Shabani Kamwe alivyoenda kumpokea katika uwanja wa ndege Mohamed Doumbia ambaye tayari ameshakwisha kutua ndani ya klabu ya Young Africans na tayari kwa ajili ya utambulisho wake. Hali kadhalika mchezaji kama Bella Conte ambaye alitajwa kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba, lakini Young Africans wakapita naye kama mwewe. Mchezaji ambaye amezua gumzo sana na ambaye amezua trending sana katika mitandao ya kijamii, Bella Conte ambaye alisaini mkataba wa awali na klabu ya Simba Sports Club. Nilishawahi kuambia kwamba Young Africans watafanya usajili wa kikatili mno, na hapa utakuwa ni usajili ambao utakuwa ni wa kihistoria. Yani kama Simba amenyang'anywa tonge mdomoni, ni hapa kwa Bella Conte ambaye tayari ameshakwisha kumalizana na klabu ya Young Africans. Bado taarifa nyingi zipo, taarifa nyingi sana za kimichezo zipo zinaendelea kukijia kila siku kila wakati. Cha kukusihi wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi hapa, bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku, na ili usipitwe na taarifa yoyote, hakikisha unaruhusu alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Usahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lililobaki ni HNT Media ambayo tunakuletea taarifa za kimichezo. Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo kuhakikisha kwamba tunapatana kwa uzuri kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media, lakini usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram, ambapo tunapatikana kwa jina la HNT_media_tz. Hapo utaweza kupata taarifa zetu za kimichezo, lakini pia bila kusahau TikTok ambapo tunapatikana kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa za kimichezo pia na tetesi za sajili. Usisahau kutufollow huko mjini TikTok, lakini pia usisahau kutufollow huko mjini Instagram ambapo tunapatikana kwa majina hayo hayo HNT Media_tz. Kwa taarifa nyingine zaidi tukutane katika wakati mwingine. Langu jina ni Dio. Bye bye.